Haswa nakiona hapa ni summary ya zile notes ambazo nilizokupeni wiki iliyopita. Alafu na yale maswali niliyotoa yale majibu yake nitayapata hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo tujenzetu basi mara moja kwa kuandika utaandika kila kidogo maneno yameunganika kidogo mtajua kuyasoma.
Hello?
Eh?
Hello?
Sawa sawa.
Mada yetu bado inahusu maendeleo ya Kiswahili, na kwa kujikumbusha tu tuliangalia maendeleo ya Kiswahili kwa kuangalia nadharia mbalimbali, lakini kipindi cha mwisho tulikuwa tunaangalia nadharia inayodai Kiswahili ni Kibantu, na tuliangalia nadharia ya Kiswahili ni Kibantu kwa ushahidi wa kihistoria, lakini pia tuliangalia ushahidi wa kiisimu na katika nadharia hizo tuliona kwenye ushahidi wa kiisimu jinsi ambavyo lugha ya Kiswahili inaendana na lugha za Kibantu. Kwa hiyo tuliangalia ushahidi wa kiisimu ambao unahusu sayansi ya lugha na ni ushahidi unaoangalia uhusiano kati ya lugha ya Kiswahili na lugha za Kibantu. Leo tutaangalia kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania enzi ya Waarabu. Kukua na kuenea kwa Kiswahili Tanganyika enzi ya Waarabu. Anasema katika karne ya 19 Afrika Mashariki iliingia kwenye mahusiano na mataifa mengine kama vile Marekani, Ujerumani na Uingereza. Mahusiano haya ni baada ya watu wa pwani kuwa na uhusiano wa muda mrefu wa kibiashara na Waarabu. Waarabu ambao walileta athari kubwa katika kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Neno athari hapa linahusu matokeo. Matokeo yanaweza kuwa ni hasi au chanya. Kwa hiyo Waarabu walileta matokeo mbalimbali ambayo yalichochea kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Na utaona kwamba Waarabu kama wageni wa mwanzo kufika pwani ya Afrika Mashariki walifanya mambo mengi ambayo yalichangia kwenye kukua na kuenea kwa lugha hii ya Kiswahili katika kipindi hicho. Lakini baada ya Waarabu walikuja wageni wengine mbalimbali ambao na wao tutaona mchango wa kila mmoja ikiwemo Wajerumani lakini pia Waingereza. Sasa tukianza na Waarabu kwa umaalumu wao walichangia nini katika maendeleo ya hii lugha ya Kiswahili? Anasema Waarabu hasa katika pwani ya Afrika Mashariki walifanya biashara. Wakati wanafika Waarabu pwani ya Afrika Mashariki kulikuwa na biashara inaendelea kati ya wenyeji wa bara na wenyeji wa pwani. Biashara hii ilikuwa inamilikiwa na makabila makubwa matatu kwenye historia mtakuwa mnaisoma hii. Makabila kama ya Wayao ambao walishikilia biashara ukanda wa kusini, lakini pia tuna kabila la Wanyamwezi walishikilia biashara katika ukanda wa kati, lakini pia tuna Wakamba kwa eneo la kaskazini. Hawa walikuwa wanafanya biashara na wenyeji wa pwani wakichukua bidhaa na malighafi mbalimbali kutoka bara na kuzileta pwani ya Afrika Mashariki na kuziuza, wakati mwingine wakibadilishana na bidhaa zilizopatikana pwani ya Afrika Mashariki. Ujio wa Waarabu ulichochea sana biashara kwa sababu kwanza Waarabu walikuja na mtaji wa kutosha, mtaji ambao waliupata kutoka kwa jamii ya Wahindi wanaoitwa Banyani, wanaitwa Banyans kwa Kiingereza. Sasa Banyani hawa ni Wahindi ambao walifanya biashara tangu kabla ya karne ya 10 na mataifa ya Ulaya.
Kwa hiyo walikuwa wana mtaji wa kutosha. Uhitaji mkubwa wa malighafi ulichochea Wahindi jamii ya Banyani kutafuta malighafi maeneo mbalimbali nje ya bara Ulaya, na hapo ndipo Wahindi walipoanza kuwa na uhusiano na Waarabu, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida sana. Nafikiri mmeshawahi kusikia hata methali inayosema baniani mbaya kiatu chake dawa. Sasa Wahindi hawa waliwapa Waarabu mtaji mkubwa ili wakatafute malighafi kwa ajili ya viwanda huko Ulaya. Kwa hiyo Waarabu walikuja na mtaji mkubwa sana. Walipofika pwani ya Afrika Mashariki, wakaiteka ile biashara iliyokuwa inafanywa na wenyeji. Kwa hiyo wakanunua bidhaa na malighafi kwa wingi sana pale pwani. Waliponunua bidhaa na malighafi kwa wingi, wafanyabiashara wa pale pwani wakaona biashara imekuwa nzuri, wakaondoka kwa wingi kuelekea maeneo ya bara, Kigoma, Ujiji na maeneo mengine kwenda kutafuta malighafi zinazohitajika pale pwani. Kwa hiyo walipokwenda kwa wingi, cha kwanza ni kwamba huu wingi wa watu waliotoka pwani ambako Kiswahili ndiko kimeshamiri kwenda maeneo ya bara ulichochea kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Na walipofika huko basi wakajikuta wanahamasisha watu wa bara na wao kuleta bidhaa na malighafi pwani, kwa sababu soko ni kubwa. Yaani Waswahili wanasema shimo lilikuwa limetema, wanunuzi ni wengi, biashara imenoga. Kwa hiyo wafanyabiashara wakahamasika. Kwa hiyo tunasema biashara ikawa imechochewa na Waarabu ambao walikuja na mtaji mkubwa walioupata kutoka kwa Wahindi. Sasa mwamko wa kibiashara ulichochea maeneo mengi kufikiwa na wafanyabiashara ambao walitoka pwani. Utaona maeneo kama Tabora, maeneo kama Kigoma na maeneo kama Kongo. Wafanyabiashara wengi walikwenda mpaka maeneo ya Kongo, lakini baadaye biashara ya malighafi ilipungua kidogo baada ya kugunduliwa maeneo ya uzalishaji kama Mauritius na Reunion na visiwa mbalimbali. Huko palihitaji sasa vibarua. Kwa hiyo utaona katika kipindi hicho Waarabu wakabadilika, badala ya kununua malighafi na bidhaa wakaanza kutafuta vibarua ambao walihitajika kwenye maeneo ya uzalishaji kama niliyoyataja ya Mauritius na Reunion. Sasa Waarabu hawa hawa wakaanza kushirikiana na wenyeji na hasa wale viongozi kukusanya watumwa ambao walipelekwa kwa ajili ya kufanya kazi maeneo ya uzalishaji hayo niliyoyasema. Kwa hiyo utaona biashara ilikuja kubadilika, na huko ndiko waliibuka watu wafanyabiashara wa Kiarabu waliojulikana kama Tiputipu, Rumaliza, wengine ni Waafrika walishirikiana na Waarabu. Kwa mfano Tiputipu alishirikiana sana na Waafrika wenye ushawishi ambao walikuwa ni viongozi wa jadi kama Rumaliza na Mulozi. Kwa hiyo hawa walisaidiana kukamata watumwa ambao waliuzwa kama tunavyosoma kwenye historia kuhusu biashara ya watumwa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Waarabu walipofika pwani walichochea kwa kiasi kikubwa mwamko wa kibiashara. Watu walitoka kwa wingi pwani wakaelekea bara, na huko ndio wakaeneza lugha ya Kiswahili, na watu wengi pia walitoka bara wakaja pwani kwa ajili ya kufanya biashara. Kitu kingine ambacho Waarabu walikifanya katika kipindi chao ni kuhusu dini. Ujio wa Waarabu uliambatana na ujio wa dini ya Kiislamu. Waarabu hawa walipofika, kwa sababu walikuja wachache kuliko wenyeji, kwa hiyo walichofanya walijifunza haraka lugha ya Kiswahili, lugha ya wenyeji wao. Walipoimudu wakaanza kuitumia sasa kutimiza malengo yao, lakini vile vile unajua walikuja wakiwa na imani, kwa hiyo wakaanza kuwafundisha watu imani ya dini ya Kiislamu. Watu wakapenda mafundisho yale, wakapenda imani ile, wakajifunza, wakaelewa. Kwa hiyo wakaanzisha misikiti, wakaanzisha madrasa, watu wakawa wanakwenda kufundishwa dini ya Kiislamu. Baadhi ya mambo kama hayo yapo mpaka leo, kuhudhuria ibada msikitini, watoto kwenda chuoni kwa maana ya madrasa. Yote hii ilifanywa kipindi hicho cha Waarabu. Kwa hiyo kupitia dini, kwa sababu lugha ya Kiswahili ilitumika kufundishia, ni kama inavyofanyika sasa. Misikiti mingi ukienda au kama uko jirani na msikiti utasikia hata wakiazini wanaazini, lakini kuna mawaidha yanatolewa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mafundisho ya dini ya Kiislamu yamejikita kwenye lugha ya Kiarabu, lakini kwa sababu kuna wasiofahamu Kiarabu, Waswahili hao wanafafanuliwa yale mafundisho kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano hadithi za Mtume zinaposimuliwa utaona ufafanuzi unafanyika kwa lugha ya Kiswahili ili kuruhusu wale wasiofahamu Kiarabu waweze kuelewa kinachofundishwa au kuzungumzwa. Hiyo ni kipindi cha Waarabu, ilikuwa na nguvu kiasi hicho. Lakini vile vile kipindi hicho hicho cha Waarabu tunaona Waarabu walileta maandishi. Maandishi ya Kiarabu yalianza kutumika katika uandishi wa kazi mbalimbali hasa za fasihi. Kwa mfano uandishi wa mashairi ya zamani, mashairi na tenzi ambazo ziliandikwa kwa lugha ya Kiarabu lakini baadaye zikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano utenzi wa Shufaka, kuna utenzi wa Mayasa, utenzi wa Ngamia na Paa, kuna utenzi wa Mwanakupona, kuna utenzi wa Al-Ikshafi, kuna utenzi unaitwa Dura Mandhuma na tenzi nyingine nyingi zilitungwa kwa lugha ya Kiarabu zikiwa na mahadhi ya kidini. Lakini baadaye baadhi ya watu waliomudu lugha ya Kiarabu na Kiswahili walizitafsiri hizo tenzi zikaja kwa lugha ya Kiswahili. Hii ikasaidia sasa watu wengi kufahamu mafundisho ya kidini yaliyowekwa katika mtindo wa nyimbo kama kaswida ambazo ziliimbwa kwa lugha ya Kiarabu. Na kupitia maandishi ya Kiarabu ndipo watu wakaanza kujifunza kuandika. Kwa hiyo ni rahisi kusema maandishi ya Kiarabu yaliletwa kipindi cha ujio wa Waarabu na yalichangia sana katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili, kwa sababu ukiangalia mafundisho yote, lakini pia uandishi wa tenzi kama nilivyosema, ambazo zilitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kingine kilichochochea maendeleo ya Kiswahili kipindi cha Waarabu ni swala la kuoana. Mwingiliano wa Waarabu na Wabantu tunasema ulichochea kuoana kati ya Waarabu na Wabantu. Jamii hizo zote zikikaa karibu, zikaishi kwa muda mrefu, hutokea mwingiliano wa kijamii unaochochea jamii hizo kufikia hatua ya kuingia kwenye mahusiano na hata kupatikana ndoa. Ndio maana basi kutokana na kuoana huko, leo tunazungumzia kuhusu kuwepo kwa watoto wenye mchanganyiko wa damu kati ya Waarabu na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki ambao tunawaita Wabantu. Kwa hiyo utaona Waarabu ni wageni wa mwanzo wa kufika pwani ya Afrika Mashariki na kuweka himaya, himaya ambayo ilichochea kwa kiasi kikubwa maendeleo ya lugha ya Kiswahili, na mpaka sasa tunaiona athari ya Waarabu katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa upande wa kukuza lugha ya Kiswahili, Waarabu walichangia sana kwenye msamiati. Maneno mengi ya Kiarabu yapo pia katika lugha ya Kiswahili, lakini pia kukieneza.
Mr. Maeda,
Naam.
kuna mtu hawezi.
Kwa hiyo unaona Waarabu walivyochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya lugha ya Kiswahili, na kwa namna hiyo utaona ueneaji wa lugha ya Kiswahili kipindi cha Waarabu ulikuwa na nguvu kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa kufupisha utaona biashara, kuoana, dini ni baadhi ya mambo ambayo Waarabu waliyafanya na yakachochea kwa kiasi kikubwa kuenea kwa lugha hiyo ya Kiswahili. Na utaona kwa upande wa pili, Waarabu pia kupitia biashara ya utumwa.
Walisababisha jamii iwe na mtazamo hasi kuhusu lugha ya Kiswahili kwa baadhi ya maeneo. Hawakukifurahia Kiswahili kwa sababu kimetumiwa kwenye biashara ya utumwa. Kwa ufupi, huo ni mchango wa Waarabu katika kueneza lugha ya Kiswahili. Na hapo utaona kuna maswali mbalimbali ambayo unaweza kuyajibu, maswali ya kuchagua tu. Kwa mfano anasema neno Kiswahili limetokana na neno la Kiarabu Sahel lenye maana ya, kwa hiyo utaona majibu yako pale.
Pwani.
Asante. Sasa tuangalie maendeleo ya Kiswahili kipindi cha Wajerumani. Ukifuatilia historia utaona kwamba baada ya Waarabu walikuja Wareno, lakini Wareno hawakuacha athari kubwa sana katika lugha ya Kiswahili. Waliacha athari lakini sio kubwa. Athari walioiacha ni katika utunzi wa kazi za fasihi. Kwa sababu ya ukatili wa Wareno, baadhi ya watunzi walitunga kazi za fasihi zenye kuwasema Wareno. Kwa mfano, kuna kazi ya fasihi inaitwa Portuguese Afala pamoja na Mzungu Miguel. Hizi zilikuwa zinawasema Wareno. Lakini tunafahamu kihistoria Wareno walihamisha soko kubwa la kibiashara la Afrika Mashariki kutokea mji wa Kilwa na kuhamishia Mombasa, ambako walijenga ngome iliyojulikana kama ngome ya Yesu.
Mwalimu.
Kwa hiyo Wareno walipandikiza chuki. Sasa unaona Wareno walipokuja na kufanya vurugu za kuhamisha soko Kilwa kulipeleka Mombasa, lakini pia walitenda ukatili ambao uliwafanya wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki wawachukie sana Wareno, na hii ikasababisha wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki wawaombe Waarabu warudi, kwa sababu Wareno waliwafukuza Waarabu. Wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki wakawaomba Waarabu warudi ili kuja kusaidiana nao kuwafukuza Wareno. Kwa hiyo Waarabu walipokubali, walirudi awamu ya pili, wakashirikiana na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki wakawafukuza Wareno. Kwa hiyo Mwarabu alikuja pwani ya Afrika Mashariki katika awamu mbili tofauti. Tuingie kwenye kipindi cha Wajerumani kama nilivyosema. Baada ya Wareno, Wajerumani walifuata. Nasema ukuaji wa Kiswahili nchini katika enzi ya Wajerumani, kwamba Wajerumani waliingia pwani ya Afrika Mashariki miaka ya 1875. Hii ni karne ya 19. Katika utawala wao Wajerumani walifanya pia biashara, lakini haikuwa kubwa kama ilivyo kwa Waarabu. Wanasema Waafrika ambapo katika utawala wao walifanya biashara, waliendesha shughuli za kiutawala, waliendesha shughuli za kidini, lakini pia shughuli za kielimu. Waliyafanya yote haya katika kiwango ambacho hakikufikia kiwango cha Waarabu katika biashara, lakini kwenye mambo mengine Wajerumani walifanya nao kwa kiasi chao. Shughuli zote hizo katika kipindi cha Wajerumani kilifanywa kwa lugha ya mawasiliano kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nasema kuna kitu cha kufahamu kuhusu Wajerumani kwa sababu walipofika pwani ya Afrika Mashariki na kuanzisha utawala wao, walilazimisha matumizi ya lugha ya Kijerumani kuwa ndio lugha kuu ya mawasiliano na katika shughuli zao zote. Lakini waligundua baadaye kwamba lugha ya Kijerumani ni ngumu, isingeeleweka kwa sababu hata katika mfumo wa elimu walipoanzisha mfumo wa elimu katika utoaji wa elimu katika shule walizozianzisha, waligundua kwamba watu hawakizungumzi Kiswahili, hawakizungumzi Kiswahili, hawakizungumzi Kijerumani, hawakizungumzi Kijerumani wakiwa nje ya shule, na wakiwa shuleni hawakizungumzi vile vile kwa sababu ni kigumu na hawajakimudu.
Kwa hiyo ili kufanikisha malengo yao Wajerumani wakaamua kutumia lugha ya Kiswahili ili kufikia malengo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Wajerumani wao nao kuna mambo waliyafanya. Kwa mfano, walijenga shule ambazo zilitoa elimu, na katika shule hizi Kiswahili kilifundishwa kwa lugha ya na ni masomo yote yalifundishwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la nne. Lakini kuanzia darasa la tano na kuendelea wakafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wote waliohudhuria shule kipindi hicho waliweza kujifunza lugha ya Kijerumani, lugha ya Kiswahili ambayo ndio ilitumika kama lugha ya kufundishia. Kingine walichofanya ni kuenea kwa utawala wa Wajerumani nchi nzima. Katika kueneza utawala wao walilazimisha watu wajue Kiswahili kama wanataka kupata nafasi za uongozi. Ukitaka kuwa katika nafasi za uongozi za ngazi za chini katika serikali ya Mjerumani, ukitaka kuwa akida, jumbe au liwali, ulipaswa kujua lugha ya Kiswahili. Na hii ilifanya watu wengi wajifunze Kiswahili kwa nguvu ili wapate nafasi ya kuongoza katika nafasi hizo. Lakini pia shughuli za kiuchumi, katika shughuli za mashamba walianzisha mashamba makubwa Wajerumani ambayo yalihitaji vibarua kutoka sehemu mbalimbali. Vibarua hawa walilazimishwa kuzungumza lugha ya Kiswahili, na kwa kufanya hivyo vibarua hawa walijifunza Kiswahili na walikieneza katika maeneo yote walikokwenda. Kwa hiyo Wajerumani nao wakawa wamechochea kwa kiasi kikubwa katika shughuli hizo za kiutawala na elimu. Lakini pia kulikuwa na masuala ya dini. Kipindi cha Wajerumani walikuja wamisionari ambao walieneza dini ya Kikristo maeneo mbalimbali. Walifungua vituo mbalimbali vya kidini, walianzisha vituo vya afya. Mpaka leo kuna maeneo ukienda mikoani utakutana na hospitali za misheni, ni hospitali za mashirika ya kidini. Kupitia mashirika haya walifanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuandika vitabu, kutafsiri, kuandika kamusi na shughuli mbalimbali za namna hiyo. Kwa hiyo kupitia mashirika ya kidini ambayo walianzisha Wajerumani, basi watu wengi walipata nafasi ya kujifunza Kiswahili na kujifunza mila na desturi za Waswahili, hata wageni Wajerumani. Tunaambiwa katika historia mtu kama Karl Peters aliweza kusaini mikataba ya ulaghai akiwa na watawala wa Kiafrika kama kina Chifu Mangungo na kina Msovero ambao hawakujua kabisa lugha nyingine zaidi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ujio wa Waarabu wa Wajerumani una mchango wake pia mkubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Naamini tumeelewana hapo vizuri. Tumeelewana mpaka hapo eh? Halo? Halo? Mnanisikia? Halo?